Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, nami si mwingine ni wako Maalim Samwevillah. Leo nimekuletea siri nyingine inayohusiana na maji ya bahari. Nyie wenzetu ambao kidogo mmepata neema, mpo katika sehemu za bahari, kwa nini mteseke na nuksi? Kwa nini mteseke na mazohari, mikosi? Basi njia hii inakwenda kukufundisha, tumia maji ya bahari ili kusafisha mwili wako, kutoa nuksi, zohari, mikosi, mabalaa yanayotokana na wanadamu ama mashetani. Sie kidogo hatujapata bahati ya kukaa katika miji yenye bahari, tupo vijijini huku, lakini nyie mliopo huko si wa kuteseka, si wa kuhangaika na mikosi na mabalaa. Basi tumia njia hii ninayokufundisha Maalim Samwevillah, itaweza kukusaidia kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Nenda katika maji ya bahari, kama utaweza chota maji ya bahari katika chombo, alafu rudi nyumbani, nenda katafute chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe ni njia rahisi tu na ni yenye kufanya kazi, mujarabu mujarabu mujarabu. Nenda katafute chumvi ya mawe, kisha changanya na maji ya bahari. Dawa hii utatumia kuikoga asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni, kwa muda wa siku 3 inshallah. Allah tabaraka wa taala akipenda, kwa uwezo wake na kwa utukufu wake na kwa huruma zake, basi kuanzia hapo na kuambia utakuwa huna nuksi, huna mikosi, huna mabala na mambo yako yote yatafunguka. Kwa hiyo hii ni njia ya kwanza ama ni tiba ya kwanza kwa mtu anayesibiwa na nuksi, mikosi, mabalaa, mambo yako kila unalofanya hayawezi kwenda. Nenda kachukue maji ya bahari kisha changanya na chumvi ya mawe. Hii itakusaidia ndugu yangu mtazamaji wa chaneli yetu hii. Nimeona nikupe faida, nikukumbushe katika vitu vidogo lakini vyenye manufaa makubwa. Miongoni mwao ni maji ya bahari. Na misi mwingine ni wako Maalim Samwevillah. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.